Halo. Sio kule hivi. Hebu njoo kule hivi mlango wa nyuma huku ukumbini huku. Njoo huku huku ndiko napanga mavitu huku. Ah, sawa.
Jini Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia, jini Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia,
Huku ulikuwa huko.
Nilikuwa huko nje napanga mavitu huko nini.
Ndio maana nimefika kule nikajaribu kuangalia lakini sikuona. Lakini vipi mfanikisha?
Nimefanikisha ila sasa amepata tu ameniambia baadaye.
Nimekupa hii tu.
Niambia yale mengine baadaye. Ajitafute tafute kwanza.
Sawa.
Lakini akija nitakuletea tena.
Haina noma.
jini
Yeah.
Karibu tena.
Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia, jini Zakia,
Asante. Hii Zakia. Umefika fikaje huko?
Nimekuta nyumbani ya huko.
Aha.
Jirani yako nikamuulizia kama amenielekeza huko.
Ah. Mimi nilikuwa nimekuja huku. Nilikuwa nimekaagiza kadogo hivi kanifuatie hela sehemu. Nimekusubiri sana, ndio maana nimeona kwamba nije tu kwanza huku.
Yaani mimi kaka Samueli nimekuja zamani mno hadi nimeoga nikabadilisha na nguo, unaona?
Ehe.
Zamani mno.
Sasa kuna kahela hapa. Twende tukahemea afu twende nyumbani, sawa?
Haya kaka Samueli.
Yeah, twende.
Nimetulizana kama ndege kwa kiota, unavyonijali ni kama mtoto umenibeba mgongoni. Ewe ndiye tiba, usipokwepo siponi. Usiku nikilala unakuja ndotoni, yote sababu ya furaha. Nimekuzoea, nimekuzoea.
Sina muda wa mapenzi, nikapambane maisha yangu. Mwenzenu sina cha kulisi, nitaka polisi ni jasho langu. Jamani, hapa sasa ni shida kweli. Hapo pale wanaweka sasa na muziki mabiti kama yote wanajaza. Sina muda wa mapenzi, nikapambane maisha yangu. Mwenzenu sina cha kulisi, nitaka polisi ni jasho langu. Mwenzenu sina cha kulisi, nitaka polisi ni jasho langu. Ayayaya, ayaya. Au wamekupiga wale wenzio? Mmekupiga yule kiheleni yule, yule ndo ana roho, ana sura mbaya sana yule, na roho yake ni mbaya mno.
Nani kakupiga? Hebu niambie mtoto wa bosi. Maana mimi napiga. Hebu sema nani kakupiga? Eh? Nini? Ehe, sema basi kilichokukuta. Na mama mwenyewe kaondoka. Kwa hili jambo ni likubwa, mimi siliwezi.
Hey, oh, hey. Nilizani ni mpole kwenye fikra, kumbe so yeye. Imani yangu turufu, ngojizatiti kumwinua yeye. Roho iko kikangoni, mafuta hata nimepikia. Ipo kikangoni, mafuta hata nimepikia. Uchawi upo nimeshuhudia, uchawi upo amini nakwambia. He, huyo jini Zakia, jini Zakia, Zakia.
Mtu akija akatukula tumelala kitanda kimoja, anaweza akafikiri kwamba sisi ni mume na mke.
Kwa kweli anaweza kujifikiria vibaya eti.
Yeah. Lakini tuishi tu hivyo hivyo kama kaka na dada. Mambo mengine tusiyafikirie sana, sawa?
Kaka vipi?
Hamna.
Pale basi sasa. Kama hakuna kitu.
Jini Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia, jini Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia, jini Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia.
Nilizani ni mpole kwenye fikra, kumbe so yeye. Imani yangu turufu, ngojizatiti kumwinua yeye. Roho iko kikangoni, mafuta hata nimepikia. Ipo kikangoni, mafuta hata nimepikia. Uchawi upo nimeshuhudia, uchawi upo amini nakwambia. He, huyo jini Zakia.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi.
Kwema kabisa.
Salama.
Aise, nilikuwa nipo ndani nimetulia maana jana tumekesha kwenye maombi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimetuliza mwili. Alafu jasho kweli.
Ndio maana nimekuta hapo umefunga kwa mlango wako.
Usubiri nitoe hapo kiti uje tukae hapa.
Haina noma.
Haya sawa.
Ni kama mtoto umenibeba mgongoni, ewe ndiye tiba, usipokwepo siponi. Usiku nikilala unakuja ndotoni, yote sababu ya furaha. Nimekuzoea, nimekuzoea.
Bwana, jua linawaka sana.
Kwa kweli.
Linawaka sana. Naona kiangazi hiki kina nguvu sana.
Yaani kwa kweli wakati wake wajua. Yaani wakati wake wajua.
Ni kweli. Sema nini kwa sisi wanadamu? Unajua wanadamu mara nyingi huwa tuna matamanio.
Ndio.
Wakati fulani jua linapowaka tunaanza kulalamika, Mwenyezi Mungu, kwa nini umetuwekea jua kali?
Sawa sawa.
Mvua inaponyesha tena tunamshutumu Muumba.
Sawa kabisa.
Mwenyezi Mungu, epusha hii mvua ili kusudi mazao yangu yakauke.
Sawa sawa.
Wakati mwingine Mungu angesikiliza maombi ya kila mtu. Amini nakwambia, wakati huu mvua ingekuwa inanyesha. Ila huo huo muda ingekata likawaka jua kali mno, kwa sababu wakati huo kuna mtu anaomba angalau mvua inyeshe ili kusudi bustani, maana kwenye kisima anachochota maji kumwagilizia yamekauka.
Kweli.
Kwa watu wana maombi, ndio maana Mungu huwa anatupa sisi kinachostahili.
Kweli kabisa. Sasa mwinjilisti, kuna ndoto bwana leo imeweza kunichanganya sana, ambayo sijawahi kuiota tangu nizaliwe, na ilinishtusha sana, na ndio imenifanya nifike kwako hapa.
Ndoto gani ya mtumishi?
Ndoto yenyewe ilikuwa ni hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nimekusikiliza kwa makini sana, na kama unakumbuka siku moja nilikwambia kwamba vita yetu sisi si ya mwili wala damu wala nyama. Vita yetu ni vita ya kiroho. Kwa nasi tutashinda kwa roho. Hebu samani. Mama Michael. Mama Michael. Hebu niletee hapo Biblia hapo mezani hapo.
Wewe Zakia.
Roho iko kikangoni, mafuta hata nimepikia. Ipo kikangoni, mafuta hata nimepikia. Nilizani ni mpole kwenye fikra, kumbe so yeye. Imani yangu turufu, ngoji za titi kumwinua yeye. Roho iko kikangoni, mafuta hata nimepikia. Ipo kikangoni, mafuta hata nimepikia. Uchawi upo nimeshuhudia, uchawi upo amini nakwambia. He, huyo jini Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia, Zakia, jini Zakia.